Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Watanzania waungana kuombea amani ya taifa, viongozi wa dini wasifu amani utulivu miaka 60 ya Muungano, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia aguswa uwakilishi mzuri mabalozi nje ya nchi, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya Hais lori ya ua 13, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika uwekezaji mitaji vya paa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni Majaliwa aonya rushwa kitega uchumi Tanga, habari katika ukurasa wa 7. Mpango toeni taarifa mauaji zingatieni muda, habari katika ukurasa wa 20. Mambo yazidi kunoga bandari ya Tanga, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto ateua mrithi mwingine wa Dr. Muthiki EAC, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari. Gazeti hili likipambwa na picha ikimuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akisalimiana na viongozi mbalimbali wa dini baada ya kuhitimishwa kwa dua na maombi ya kuliombea taifa kuelekea miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa Jamhuri Dodoma jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni janga dawa za kulevya tishio, kilo 767 zakamatwa ndani ya siku 14, bandari bubu uchochoro wa vigogo kupitisha dawa, DCEA yawaonya wavuvi na wamiliki wa boti, serikali yataifisha mali za shilingi bilioni 15 za watuhumiwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika nukuu ikisema, tumewapa onyo wamiliki wa boti za kuvulia samaki. Kuna baadhi ya boti tunaendelea kuzifuatilia ili tuweze kuzikamata na kuzihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya. Tutoe onyo kwa wamiliki wa boti ikiwa wanaendesha wenyewe au wamekodisha, wahakikisha hazitumiki kusafirisha dawa za kulevya. Ni Aretas Lyimo. Lakini pia gazeti hili limeandika 767 kiasi cha kilogramu za dawa za kulevya zilizokamatwa katika operesheni zilizofanyika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga ndani ya siku 14 tu kuanzia Aprili 4 hadi Aprili 18 mwaka huu 2024. Gazeti hili limeandika 600 idadi ya bandari bubu ambazo zinadaiwa kutumika kama uchochoro wa kuingiza dawa za kulevya nchini, hasa sehemu za majiji. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RC Makonda ahojiwa kwa saa 3 CCM, habari katika ukurasa wa pili. Ajali ilivyoua watu 13 polisi yaonya uzembe, habari katika ukurasa wa 3. Jinsi Gardner alivyoagwa mvua yakatisha shughuli, habari katika ukurasa wa 3. Chadema yashtua Kagera Mbowe, kauli za Rais Samia ametoa fedha hizi zinakera, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Jumanne leo. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango awapa mwelekeo wananchi, atakawatoe malalamiko kuhusu kuuawa, kuteswa na kunyanyaswa kwa Watanzania sehemu husika, kemea mmomonyoko wa maadili, habari katika ukurasa wa 4. Vipengele 10 mwaka ujao wa fedha 2024/2025, Rais Samia kufungua mkutano wa ALAT leo, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aonya wanaogawa maeneo, kitega uchumi kipya cha Samia, habari katika ukurasa wa 4. Ukuaji kwa kasi bandari ya Tanga huongeza fursa kiuchumi, habari katika ukurasa wa 2. NMB yadhamini mkutano mkuu wa ALAT Taifa, Rais Samia kufungua leo, habari katika ukurasa wa 8. Jeshi la Nigeria laapa kulipiza kisasi baada ya wanajeshi kuuawa, habari katika ukurasa wa 19. SDF tumaini jipya kwa vijana kutoka makundi maalum ya wenye ulemavu. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vikwazo 370 uwekezaji na biashara vyafutwa, ni pamoja na tozo za TBS OSHA, TMA zimamoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Askari polisi watia fora maandamano ya Chadema, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jinamizi la ajali la tikisa yaua 13 na kujeruhi 9, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mpango ataka haki tendeke ili kuondoa malalamiko, habari katika ukurasa wa pili. Saa 2 kibano Makonda kamati maadili CCM, habari katika ukurasa wa 3. Samia kusaidia upasuaji wa watoto vichwa vikubwa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Baka walalamikia teknolojia ya goli, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama AZIZ KI wawindwa Azam, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni mashirika mchwa 17 yatumia shilingi bilioni 72.36 kwa matumizi yasiyo na tija, 66 yashindwa kukusanya bilioni 284.71 kutoka vyanzo vya ndani. Watumishi watano TANESCO walipwa posho shilingi milioni 89 bila kupata kibali cha kusafiri. TBS yashindwa kuweka vinasaba katika mafuta yanayoingia nchini. Maabara ya Muhimbili yachelewesha vipimo 26. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kikokotoo jinamizi jipya kwa wastaafu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia amechagua fungu bora Uturuki, habari katika ukurasa wa 7. Mgogoro Mererani, ukweli huu hapa unahusu kufungwa kwa mgodi wa bilionea aliyeibuka enzi za JPM, mamia ya vijana kukosa kazi, serikali kupoteza mabilioni ya fedha za tozo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nyuma ya pazia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, habari katika ukurasa wa 12. Wasichana milioni 5 kuchanjwa HPV, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika mkurugenzi haruhusiwi kufungua kesi ya kampuni, habari katika ukurasa wa 21. Yanga yanusa ubingwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nchimbi apigilia msumari, asisitiza mitano tena kwa Rais Samia, wana CCM mikoani wataka iwe hivyo kwa kazi nzuri anayoifanya, ahimiza umoja, mshikamano, kwa sababu CCM ina wajibu wa kuwatumikia Watanzania wote. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka ulinzi wa tunu za muungano, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia wapa kongole mabalozi, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa aonya viongozi wanaogawa maeneo kitega uchumi kipya, habari katika ukurasa wa 2. Chanzo ajali iliyoua 13 Kilwa chabainika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia kufungua mkutano wa Alat NMB ya dhamini milioni 120, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ZDCA yataifisha mali za bilioni 15. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar ZDCA imetaifisha vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15 baada ya kubainika vimetokana na dawa za kulevya. Vitu vilivyotaifishwa thamani yake katika mabano ni magari 6 ya shilingi milioni 300.9, vyombo vya usafiri majini vitatu vya shilingi milioni 200.9, viwanja na makazi ya biashara vinane vya shilingi bilioni 6.8. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi, njia nyeupe kwa Rais Samia 2025, wavunja ukimya utulivu wa kisiasa, maendeleo nchini, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango, tuendelee kudumisha tunu za taifa, aongoza dua maombi miaka 60 ya Muungano, habari katika ukurasa wa 3. SGR yatumia saa 3 da Dodoma, umeme wa milioni 1.2, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hile. Ajali ya ua 13 kujeruhi 6 Kilwa imehusisha lori la mafuta na Mazda, habari katika ukurasa wa 3. Mikoa 29 kutikiswa na mvua kubwa TMA, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika posho za wasimamizi uchaguzi kuongezwa, hoja ya posho 2 Zanzibar yapokelewa. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG autilia mashaka uadilifu wa viongozi, ni utoaji fedha zaidi ya zinazoombwa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika OSHA yatekeleza maoni ya Samia, yazitaka taasisi za umma binafsi kujisajili, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nilo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania atoa somo kwa Benki ya Dunia, ni kuhusu vipaumbele miradi ya maendeleo kwa nchi za Afrika, yaeleza hatua muhimu ya kimkakati kuhusu nia ya utekelezaji, habari katika ukurasa wa 2. NMB yadhamini mkutano mkuu ALAT Taifa, Rais Samia kufungua rasmi leo visiwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa atangaza vita na mameneja wazembe TEMESA, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Nchimbi, tutawaenzi wa sisi kwa kuendeleza utumishi kwa watu, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Manji tatizo Simba ni mtu huyu, afunguka alivyokuwa akiwabana enzi zake. Manji ambaye mwaka 2012 aligombea wenyekiti Yanga na kushinda ikiwa ni siku chache baada ya timu hiyo kuchapa mabao 5-0. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika rekodi za mabondia warembo Bongo, mabondia wengi wamekuwa wakivutia kwa urembo, habari katika ukurasa wa 12. Hisia zangu na Edo Kumwembe ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kazi kazi Premier League ni Arsenal dhidi ya Chelsea, mchezo unapigwa leo Jumanne saa 4 kamili usiku. Gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumanne ni JKT Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Isamuhyo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Gazeti hili likipambwa na hadithi ya jana dume inayopatikana kwenye ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 15. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga moto, Mtibwa yachungulia kaburi, Simba kuanza na KVZ muungano wa habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamba Mbeya kwanza mchuano mkali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Changalawe ashinda fedha alia na majaji, habari katika ukurasa wa 23. Mutiso aeleza alivyompita Baleke, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Gamondi ni ngumu kushinda tena tano, asema kilichobaki ligi kuu kwa Yanga sasa ni kutafuta pointi 3, na si habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Chama AZIZ KI wawindwa Azam, habari katika ukurasa wa 23. Ni mafanikio United kutinga fainali FA, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Faisal, Azam FC tunaitaka nafasi ya pili. Tanzania Prisons, Kagera Sugar watoka suluhu ya bila kufungana. Ken Gold yatinga ligi kuu NBC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi yahairisha mechi za Azam na Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma. Asante. Na gazeti wa Machinga linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.